Rais wa Marekani Donald Trump amesisitiza kuwa makubaliano yoyote mapya kati ya nchi yake na Iran ni lazima yahusishe kusitishwa kwa mpango wa makombora ya masafa marefu pamoja na mpango wa nyuklia wa Tehran. Katika mahojiano na kituo cha televisheni cha Fox News, Rais Trump ameeleza nia yake ya kufanya makubaliano mazuri yatakayohakikisha Iran haimiliki silaha za nyuklia wala makombora ya hatari. Kauli hii inakuja wakati kukiwa na ripoti za Marekani kufikiria kutuma meli zaidi za kivita katika Ghuba ya Uajemi ili kuongeza shinikizo la kijeshi na kidiplomasia. Kwa upande mwingine, serikali ya Iran imejibu mapigo kupitia kwa waziri wake wa mambo ya nje Abbas Araghchi. Viongozi wa Iran wamesisitiza kuwa mpango wa makombora hauwezi kujadiliwa hata kidogo, kwani ni sehemu ya ulinzi wa taifa hilo. Aidha, amesema Iran haitaacha haki yake ya kurutubisha madini ya urani, ingawa imetoa mwanya wa kupunguza kwa muda kasi ya urutubishaji ili kujenga imani kwa mataifa ya Magharibi. Makamu wa Rais wa Marekani J.D. Vance akiwa ziarani mjini Yerevan, Armenia, amefichua kuwa mazungumzo ya siri kati ya Washington na Tehran yamehusisha pia shutuma za ukandamizaji wa maandamano yaliyotokea nchini Iran mwezi Januari. Hii imetajwa kuashiria kuwa Marekani inataka kutumia suala la haki za binadamu kama karata ya nyongeza katika shinikizo lake kwa utawala wa Tehran.